Welcome back to Weekend Prime. Now let's take a look at the stories from other areas in the country. And regional optimism is rising with religious and refugee-led groups in Nairobi applauding the Washington Peace Pact between President Felix Tshisekedi of DRC and Paul Kagame of Rwanda. The groups are happy that the peace pact will bring stability in the Great Lakes region. Elsewhere, wrangles continue to dog the Anglican Church in Kapenguria Diocese. Ann Musungu with this and other stories in our news roundup.
The church wrangles in the Anglican Church Kapenguria Diocese has continued to escalate, with rival camps running parallel administration. Some churches have been locked out. A section of church faithful are accusing caretaker Bishop Simon Onyango of sidelining local clergy.
Ni jambo la kushangaza na inastusha kwamba mbona mambo yanaendelea pasipo kuhusisha hata na ule mchungaji wa parokia, ambayo ni taratibu yetu kama kanisa la Kianglikana.
Religious groups and refugee-led organizations in Nairobi have applauded the Washington Peace Pact signed between President Felix Tshisekedi and Paul Kagame, saying it was a credible step towards lasting peace in eastern DRC.
Tumefurahi sana kama Wakenya, kama viongozi kupata ya kwamba rais wa Kenya aliweza kuhusika na rais wengine kama Kagame na rais wa Amerika Donald Trump na rais wa Kongo, kukapatikana mkataba wa amani. Tunafurahia sana, tunasema Kongole wa Kongole wako nyumbani, na sisi pia tukienda huko tuko nyumbani. Kukiwa na amani tunafanya biashara sisi wote East Africa bila issues.
In another story, the International Day of Volunteers was marked in the United Nations complex, Gigiri in Nairobi. Social Protection PS Joseph Motari reaffirmed government's commitment to policies prompting environmental sustainability and pledged continued support for volunteer-driven programs.
Policy reforms, the State Department continues to strengthen.
Monetize.
So right from grassroots, right through to studios, through cinema, through to gaming, through musicians, through technical expertise, we're bringing the whole community and industry together to learn more about the industry, but also to understand that this is a brilliant opportunity for especially the youth as an employment opportunity and not just on certain social media platforms.
In Mombasa County, community journalists nationwide were honored during the Community Media Awards hosted by Chama cha Wanahabari wa Mashinani, Kenya. This was after conclusion of a 5-day forum on strengthening grassroots media.
Kongamano la wiki hii imekuwa kongamano la kuleta wanahabari pamoja wanaofanya kazi katika vituo vya kijamii kote nchini. Na kongamano hili limekuwa la umuhimu sana kwa sababu kila mwaka tukilifanya linawajenga wanahabari hao na wanajua ni vipi wanafaa kuripoti masuala mbalimbali nyanjani ili wale wanaowasikiliza wapate habari ambazo zimehakikiwa na zile habari ambazo zinafaa zaidi katika jamii.
And Musungu, KTN, Nairobi.
Let's now cross over to Tanzania, where the United